Kwanza kwa sababu mmejitokeza kwa wingi ya kunisindikiza mimi mwanenu, lakini pili, mmeona mtenge muda wenu kama wapenzi wa Chama cha Mapinduzi kunipa joto katika siku hii muhimu. Ninawaomba wapenzi wangu, mama zangu, baba zangu, vijana wenzangu, katika swala hili ni swala la wote.
Tupo.
Ninawaomba mniunge mkono mimi, mumuunge mkono Mama Samia Suluhu Hassan, muunge mkono Jerry William Silaa, CCM oye! Ninawaomba sana, tutakapopewa taarifa za kufungua kampeni za kitaifa, za jimbo pamoja na kata yetu, ninaomba tujitokeze kwa wingi, tuwaambie na wenzetu, tuje nao wote kwenye mikutano yetu, tukipambania Chama cha Mapinduzi. Mumpambanie Kenneth Alphonse Mlawa, Jerry William Silaa na Mama Samia Suluhu Hassan, CCM oye! Asanteni sana.
Bwana Mheshimiwa Mlawa, tunatamani sana kufahamu kwa upande wenu nyinyi kama CCM, wewe ndio umekuwa diwani mteule katika upande huu. Kwa upande wa wapinzani wako nao pia itakuwa nao pia wameshaandaa watu wao kuja kupambana nao. Vita itakuwa kiasi gani kwa upande wako na wewe kuweza kuimarisha hilo?
Kwanza nashukuru sana kwa swali lako. Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa sana, kimejiwekeza, kina ilani na kina mambo ya kuyafanyia wananchi, na ndio maana leo tunaingia kwenye uchaguzi tukiwa kifua mbele, hatuna cha kuogopa, lakini tunaenda kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kishindo, wananchi wetu wapate manufaa ya jamii na huduma zote ziwe sawa sawa. Kwa hiyo swala la upinzani ni swala lingine kabisa. Ninachoamini mimi, wanachama cha Mapinduzi wako milioni 15 Tanzania hii, tunaingia kwenye uchaguzi tukiwa kifua mbele. Tumetimiza mambo mengi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025, na vile vile tunategemea kutimiza kwa kiwango kikubwa asilimia 100 25 30. CCM oye!
Gongo la Mboto ina mengi sana na ina matumaini makubwa sana ndani yako. Labda kikubwa ambacho nawaahidi kikubwa wananchi wako ambao wako sasa hivi hapa wanaopigania wewe.
Mimi nimejizatiti kutoa huduma kwa jamii yangu ya Gongo la Mboto. Nitatoa huduma na hicho ndicho kipaumbele changu cha kwanza. Nitamhudumia mtu mmoja mmoja katika huduma za jamii. Hilo ndo swala ambalo hata Mama Samia kwenye ilani yetu inayoendelea inayofuata 25 30 amesisitiza. Kwa hiyo wana Gongo la Mboto, mniunge mkono, nitatoa huduma kwa kadri ninavyoweza. Mimi ni mtoto wenu, mimi ni kijana wenu, mimi ni homeboy Gongo la Mboto.
Bwana, asante sana Homeboy Gongo la Mboto.
Asante sana.